Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki. CCM oye! Mama Samia oye! Tukae sasa.
Oye. Jibondo mpo? Mpo? Na kule kwenye Taalimul Mutaalimu Tarika Taalumi wanasema al-ilmu ilmani, wale waliosoma kitabu cha Taalimul Mutaalim, si ndio? Hakika elimu elimu ni hizi. Sasa mrudi kule msome elimu hizo ni elimu gani? Sisi oye. Jibondo mpo? Haya, tunaanza na elimu sekondari na tunaanza na kata ya Jibondo, sawa eh? Kata ya Jibondo, kama mtaweka nukuu na kumbukumbu vizuri, wilaya yetu ina kata 8. Wakati tunaingia madarakani 2020, kata mbili zilikuwa hazina shule, kata ya Jibondo na kata ya wapi? Ndagoni. CCM oye! Ndugu zanguni, ndani ya miaka mitatu, kwa maana 2021, 2022 na 2020 na ngapi? 23, Jibondo ilipata shule ya sekondari na Ndagoni ikapata shule ya sekondari. Naeleza vizuri eh? Lakini sambamba na hiyo, wilaya nzima hii ya Mafia, wakati tunaingia 2020 tulikuta shule 6 tu za sekondari. Tunaelewana vizuri eh? Shule ngapi? 6 za sekondari. Leo naomba niwape taarifa. Kuna sekondari Jibondo ya kwanza hiyo, kuna sekondari Ndagoni ya pili, kuna sekondari Rapta Kilimahewa. Tumeelewana eh? Kuna sekondari inajengwa Jimbo katika kijiji cha Jimbo, ya ngapi hiyo? Kuna shule ya sekondari inajengwa kijiji cha Dongo, ya ngapi hiyo? Kuna shule ya sekondari inajengwa Kanga, ya ngapi hiyo? CCM oye! Wataweza kweli? CCM oye! Kwa hiyo katika kipindi cha miaka mitano zinakwenda kujengwa sekondari ngapi? Tumeelewana vizuri eh? Kumbukeni toka tupate uhuru mpaka 2020 tulikuwa na sekondari ngapi? 6. Ukipiga hesabu kutoka tupate uhuru mpaka 2020 ni miaka mingapi? Ni miaka mingapi toka tupate uhuru 61? Kwa hiyo chukua 70, 80, 90, 2000, sio? 2010, 2020, miaka mingapi? Miaka 60. Tumeelewana vizuri eh? Miaka 60 tulikuwa na shule za sekondari ngapi? Lakini miaka mitano tuna shule za sekondari ngapi? Sasa ukichukua 60 ukigawanya kwa 6 unapata ngapi? 10 eh? Kwa hiyo kwa wastani kutoka tulipopata uhuru mpaka 2020 kila baada ya miaka 10 ilikuwa inajengwa shule ya sekondari hii. Sawa eh? Leo hii imebadilika, ndani ya miaka mitano ni shule za sekondari ngapi? 6. Ukichukua 5 ukigawanya kwa 6, ukichukua miaka mitano zidisha mara 12 unapata ngapi? 60, sawa eh? Ukichukua 60 ukigawanya kwa 6 unapata ngapi? Kila baada ya miezi 10 tunajenga sekondari hii. Imebadilika kutoka miaka 10 mpaka miezi. CCM oye! Wazee wa Jibondo, shule Jibondo imejengwa. Tuna shule ya sekondari Jibondo ambayo ina madarasa 10, ina maabara 3, ina jengo la utawala, ina bweni, na juzi tena tumeongeza pesa kwa ajili ya ujenzi wa bweni jingine. Tumeelewana? Ehe, ina bwalo. Tulikuwa hatuna bwalo pale, ni juzi tu mwaka huu tumeleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa bwalo kubwa kama hili. Shughuli hizo zitafanyika pale pale Jibondo. Tunaelewana vizuri eh? Ina matundu ya choo, ina nyumba za walimu. Bilioni 1 milioni 770 zimetumika kwenye kata hii. Niwape taarifa. Niwape taarifa watu wa Jibondo. Ile shule ya Jibondo mnayoiona, shule ile ya Jibondo ya sekondari mnayoiona, zilikuwa ni shule 10 tu Tanzania nzima. Tumeelewana vizuri eh? Shule ngapi? 10. Sasa Tanzania ina wilaya 139. Sawa eh?
Ina kata zaidi ya 4,000 huko 5,000. Ina vijiji zaidi ya 12,000. Sawa? Acha hivyo vijiji vyote, kati ya vijiji 10 katika hivyo 12,000, kijiji kimojawapo kimejengwa shule wapi? Jibondo. CCM oye! Alafu mtu mmoja anakuja anasema yeye anaweza. Inawezekana? Yaani ni rahisi tu. Sawa? Tumpe kazi ya kutujengea kibanda cha sio shule. Wewe sasa wewe bwana, sisi tunakupa kazi ya kujenga CCM oye. Kwa kuna shule ya sekondari ya Jibondo na thamani yake nimeitaja. Watu wa Jibondo pigeni makofi mengi tafadhali. Tunakwenda mbali wazee wa Jibondo. Shule ile ni shule ya kitaifa tunataka iwe. Ndio kwa maana tunajenga mabwalo pale, tunajenga mabweni. Tafsiri yake watoto wetu watakuja kukaa pale. Kwanza wa visiwa vyote vitatu, sawa? Kwa maana Chole, Jiwani na Jibondo, kwa sababu ile ndio shule yao ya nini? Ya kata. Lakini kwa sababu tunaisajili sasa kama kwa shule ya kitaifa, tutatarajia watoto kutoka Kilimanjaro, kutoka Mwanza, kutoka Ruvuma huko, kutoka Rukwa watakuja kusoma wapi? Pale Jibondo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa sababu inakwenda kuwa shule ya kitaifa ambayo itakuwa inapata ruzuku ya serikali, sawa? Na watoto wetu watakuwa wanasoma bure pale kwa gharama za nani? Za serikali. Jibondo hii. Lakini sambamba na hilo, Jibondo huko huko kuna boti hakuna? Boti mmepata Jibondo hamjapata? Jibondo semeni basi. Jibondo hii. Sawa, kuna ununuzi wa boti kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wanafunzi wetu. Tunaelewana vizuri eh? Shilingi milioni 150. Sasa mniambie, hii boti imefika haijafika? Haijafika. Haya, lakini kuna boti ambayo tayari imeshanunuliwa na ipo hapa kwenye utekelezaji wa ilani. CCM oye! Kiegeani mpo? Kiegeani mpo? Haya, sekondari Kiegeani. Kiegeani mna sekondari ngapi? Mna sekondari ngapi? Inatosha itoshi? Sasa lazima mjifunge mkanda, au sio? Mkisema haitoshi, anaweza kufanya na kuleta shule hapa ni nani? Kwa hiyo kazi kwenu. CCM oye! Lakini kwa upande wa Kiegeani, Kiegeani tuna shule yetu kongwe ambayo hii shule ya sekondari Kitomondo iko katika kata ya wapi? Kiegeani. Lakini wakati tunaingia 2020 hapa ndugu zanguni, majengo mengi yalikuwa hayapo, ikiwemo na hili mnaloliona, bwalo hili la chakula pamoja na jiko lilikuwa hakuna. Yafuatayo yamefanyika katika kipindi cha miaka 5. Kwanza tulifanya ukarabati wa maabara zetu zote tatu, ujenzi wa madarasa mapya kabisa ambayo yalikuwa hayapo, madarasa 8, ujenzi wa mabweni ambayo tumeongeza mabweni hapa, mabweni matatu. Lakini vile vile kama mnavyoona nilivyozungumza mwanzo, kulikuwa hakuna bwalo la chakula pamoja na jiko, na bwalo ndio hili mnaoliona. Makofi mengi kwa CCM tafadhali. Milioni 696 na 64,500 zimetumika katika miradi hiyo niliyoitaja. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Miburani mpo? Mbona mmenyong'onyea? Miburani oye! Katika kata ambayo imepata vitu vingi ni pamoja na Miburani, sawa? Na wenyewe wanajua, sio kwamba hawajui. Tunaelewana vizuri eh? Lakini kwa upande wa Miburani tumefanya ukarabati wa maabara na vile vile tumefanya ujenzi wa vyumba vya madarasa 5, sawa eh? Lakini vile vile tumefanya ukarabati wa vyumba vya madarasa vingine 5. Miburani oye! Zaidi ya milioni 120 zimetumika katika kata ya Miburani. Wazee wangu, ndugu zangu, kwa upande wa elimu ya sekondari peke yake kwa kipindi cha miaka 5, Sasa inachanganya kata zote. Tumeelewana vizuri eh? Kwa kipindi cha miaka 5 kwa upande wa elimu ya sekondari peke yake, fedha ambayo imefika hapa Mafia imetumika kwa ajili ya maslahi ya watu wa Mafia ilikuwa ni bilioni 6 milioni 848 laki 663 907 na senti 23. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Make mimi napeleka tu, sio? Mimi napeleka bwana Gwalo, bwana shule, sawa, maabara, lakini yeye ndo anafanya nini? Anatoa hizo fedha. Kwa hiyo mmepata mpelekaji mzuri, lakini vile vile mmepata mtoaji mzuri. Tumpigie makofi Dr. Samia tafadhali. CCM oyee! Ndugu zanguni, niende sasa kwenye elimu ya msingi. Hapa nitapita haraka haraka kwa sababu ziko nyingi. Yaani kazi zimefanyika, kazi nyingi kweli kweli kwenye elimu msingi. Kwa hiyo nitapita tu kwa haraka haraka kwa sababu mambo haya yako kwenye maeneo yetu. Nitaanza na Jibondo. Jibondo kulikuwa na ujenzi wa vyumba vya madarasa, vyumba viwili vya madarasa, nyumba moja ya mwalimu, matundu 24 ya vyoo, sawa, na eneo la kunawia mikono kwa shule ya msingi Jibondo. Jibondo oye! Jibondo tena ujenzi wa vyoo matundu 6, tulijenga 24 alafu tukaja kujenga 6. Kwa hiyo inatengeneza matundu 30. Ujenzi wa matundu 6 katika shule ya hapana, hii ni Juani sasa. Sawa? Lakini nasoma kwa kata, sawa? Ujenzi wa vyoo matundu 6 shule ya msingi Juani. Ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa shule ya msingi Juani pale. Ujenzi, kuwezesha ujenzi wa madarasa 6 na choo matundu 6 shule ya msingi Chole. Kazi nadhani imeshakamilika. Ujenzi na ukarabati wa vyumba viwili vya madarasa na vyoo matundu 6 shule ya msingi hiyo Kibaoni. Sawa? Nitakuwa nataja huku Kibaoni na utajua kama ni kata gani. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo narudia tena. Kata ya Jibondo yamefanyika mambo yafuatayo: ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, nyumba moja ya mwalimu, matundu 24 na vyoo na sehemu ya kunawia mikono katika shule ya msingi Jibondo. Ujenzi wa vyoo matundu 6 shule ya msingi Juani. Ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa shule ya msingi Juani. Hayo yamefanyika katika kata ya Jibondo. Ukienda kwenye kata ya Kiegeani umewezesha ujenzi wa madarasa 6 na choo matundu 6 katika shule ya msingi Chole. Hiyo Jibondo bado. Ujenzi na ukarabati wa vyumba viwili vya madarasa